Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kipindi hiki kizuri cha shule ya Sabato, na wakati huu tunaenda katika kipindi kizuri cha shule ya Sabato ambacho kinaletwa kwenu kutokea hapa Hope Channel Tanzania, ambao mnawasikiliza, ambao wataleta kipindi hiki ni kwaya ya vijana kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada lililoko Kigamboni, Dar es Salaam. Hivyo basi kwaya yetu inaenda kutuletea kipindi hiki kizuri, na kwa ufunguzi wataanza na wimbo ambao unasema ninakushukuru e Mungu wangu, ninasema asante kwa Mungu wangu. Hivyo tujiunge, tusikilize ujumbe katika wimbo huu unaoletwa na kwaya ya vijana hawa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kuniongoza na kunifikisha hapa. Sio kwa uwezo wangu, ni kwa neema yako, rehema zako na fadhili zako. Vikwazo ni vingi katika maisha yangu, shetani ananitega ili aniangushe. Hofu, mashaka vinanisonga najikwaa, nainuliwa na Yesu Mwokozi. Asante. Asante Yesu kwa upendo kwangu, nakuja kwako Bwana uniinue, naomba Bwana nifinyange upya. Asante. Asante Yesu kwa upendo kwangu, nakuja kwako Bwana uniinue, naomba Bwana nifinyange upya. Majaribu, shida yanaponiandama, unanitetea na kushukuru Mungu wangu. Ndugu rafiki wengi niliowaamini, nao wananikimbia kabisa. Yesu nakuomba niongoze kwa yote, nimshinde shetani na mambo ya dunia hii, ili nivipige vita vilivyo vizuri, imani yangu pia niilinde. Asante. Asante Yesu kwa upendo kwangu, nakuja kwako Bwana uniinue, naomba Bwana nifinyange upya. Asante. Asante Yesu kwa upendo kwangu, nakuja kwako Bwana uniinue, naomba Bwana nifinyange upya. Asante. Asante Yesu kwa upendo kwangu, nakuja kwako Bwana uniinue, naomba Bwana nifinyange upya. Nakuja kwako Bwana uniinue, naomba Bwana nifinyange upya. Naomba Bwana nifinyange upya. Naomba Bwana nifinyange upya.
Asante kwa kusikia wimbo huu ambao unatoka katika kwaya ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada, ambao unakuja kwetu kusema ninakushukuru e Mungu wangu. Ni wakati ambao lazima tumshukuru Mungu, tutambue mambo makubwa aliyotutendea Mwenyezi Mungu. Na wasaa huu ambao tunakuja kwenu na fungu la ukariri ambao litaletwa kwetu na dada yetu mpendwa Anastasia Laudiskaus, ambao atakuja na fungu la ukariri. Hivyo tukae kimya tusikilize fungu la ukariri la wiki hii kutoka katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia.
Tusikilize fungu la kukariri Inapatikana kitabu cha Yohana sura ya 12 aya 35, inasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako.
Asante kutoka kwa dada yetu katika fungu zuri ambalo linatuhamasisha namna gani ya kufanya kazi tukiwa tungali bado tuna mwanga au tuna nuru. Wasau tupate ombi la ufunguzi kutoka kwake kaka yetu Ambokile Elam ambaye atakuja kwa ombi kwa ajili ya ufunguzi wa kipindi cha siku ya leo.
Tufumbe macho tupate kuomba. Tunasema asante Mtakatifu kwa sababu ya ukuu wako. Umetulinda tangu siku ya kwanza ya juma hadi siku ya saba. Muda na masaa haya tunapoanza kipindi chetu cha shule ya Sabato sehemu ya pili, tunaomba uongozi wako uwe pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ni ombi letu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Asante. Wasau mwingine tunakuja kwenu kwa ajili ya kipindi kizuri hiki tunaendelea nacho, na tunasema asante kwa ambao ametuletea ombi kaka yetu Elam. Mungu akubariki sana kwa ombi lako zuri la ufunguzi wa kipindi cha leo. Wakati huu basi tujiunge na kwaya hii ya vijana kwa ajili ya kusikiliza wimbo mzuri ambao unasema habari gani Mungu aliumba mbingu siku sita na siku ya saba akaiweka kwa ajili ya mapumziko. Tusikilize ujumbe huu katika wimbo mzuri unaosema Sabato kutoka katika kwaya ya vijana Kibada.
Baada ya siku sita za uumbaji, mbingu na nchi zimeshakamilika. Mungu akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa na ikawa Sabato. Baada ya siku sita za uumbaji, mbingu na nchi zimeshakamilika. Mungu akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa na ikawa Sabato. Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji na ilianzishwa na Mungu muumbaji wa vyote. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni siku ya upatanisho na Mungu wetu. Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji na ilianzishwa na Mungu muumbaji wa vyote. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni siku ya upatanisho na Mungu wetu.
Agizo la kuitunza Sabato lilitolewa na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi.
Iwe siku ya ibada, siku ya utakaso, siku ya kujenga ushirika na Mungu. Pia tupumzike wote, tumuabudu Mungu na kumshukuru Mungu muweza wa yote.
Ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Wewe ni nani usiitunze Sabato? Ni sheria ya Mungu kwa wanadamu wote, usiiharifu Sabato ni takatifu.
Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji na ilianzishwa na Mungu muumbaji wa vyote. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni siku ya upatanisho na Mungu wetu. Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji na ilianzishwa na Mungu muumbaji wa vyote. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni siku ya upatanisho na Mungu wetu. Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji.
Muumbaji wa vyote. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni siku ya upatanisho na Mungu wetu. Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji na ilianzishwa na Mungu muumbaji wa vyote. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ni siku ya upatanisho na Mungu wetu.
Asante sana, naamini kila mmoja amebarikiwa kutoka katika wimbo huu mzuri wa namna gani tuitunze Sabato kama watu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki pale mnapoendelea kuitunza Sabato ya Bwana. Inazidi kutukumbusha wasaa huu mzuri ambao tutakuja kwenu kwa ajili ya kuleta somo la ukuziaji, somo la ukuziaji ambalo kwa kweli atatuletea kwetu kaka yetu Nixon Christopher. Somo hili ni zuri ambalo linakuja kwetu kwa ajili ya kusisitiza sifa muhimu za walimu wa shule ya Sabato. Hebu tumsikilize kaka yetu Nixon Christopher kwa ajili ya kutetea somo hili zuri. Tukaya tayari kusikia, tutoke na ujumbe kutoka katika somo la siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Nipende kuwakaribisha katika somo la leo tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Ni somo la 16, somo la ukuzaji ambalo lina kichwa cha somo kinachosema sifa za mwalimu wa shule ya Sabato. Inawezekana tumekuwa na mazoea ya kuendesha madarasa yetu ya shule ya Sabato kwa kuwapanga walimu ambao kwa namna moja au nyingine kwa utashi wetu bila kuangalia sifa zao. Je, ana sifa stahiki zinazoweza kumfanya awe mwalimu wa shule ya Sabato? Kwa hiyo kupitia somo la leo tutaweza kumfahamu mwalimu huyu ambaye anatakiwa kuendesha madarasa ya shule ya Sabato. Somo letu la leo limeandaliwa na ndugu Charles Joseph Nyahucho, mshiriki wa kanisa la Salasala. Shule ya Sabato ni miongoni mwa shule kuu duniani au ulimwenguni, kwa sababu ni shule ambayo inahusisha walimu au wawezeshaji ambao huandaa washiriki kwa maana ya kuwafundisha mafundisho mbalimbali ili waweze kukua kiroho na kuweza pia kuimarika katika imani zao. Kwa hiyo ni shule ambayo ni muhimu sana, hususan kwetu sisi Waadventista wa Sabato. Tumepata neema ambayo kiukweli washiriki wetu wanajengeka katika afya njema za kiakili kwa sababu wanalishwa neno la Mungu katika utaratibu ambao unafaa. Basi niweze kuzisoma sifa ambazo zimeainishwa na mwandishi wetu ili kila mwalimu aweze kujitathmini kwamba je, sifa hizi anazo au kwa namna moja au nyingine alikuwa anatoka nje ya mstari na kufanya madarasa haya kutopata kile ambacho kinastahili. Sifa namba 1, mwalimu bora hutengeneza mpango kazi wa kikosi. Baada ya madarasa ya shule ya Sabato kuundwa, kila mwalimu ana wajibu wa kukutana na wanadarasa wenzake ili kuweza kuunda mpango kazi ambao utakuwa ndiyo kiongozi kwa kila mwanadarasa ili aweze kufuata mwongozo huo na darasa liweze kuenenda katika utaratibu. Swali la kujiuliza, je, walimu mna mpango kazi? Na je, mnawezeshaje madarasa yenu kuhakikisha kwamba wote wanakuwa katika hali ambayo inawawezesha kujitegemea katika kufafanua maandiko? Hilo ni swali kwa kila mwalimu. Lakini pia lazima tuweze kujiuliza kwamba walimu wana ratiba ambayo imepangwa kwa ajili ya kuombeana au ni kukutana siku ya Jumamosi tu na kujadili, baada ya hapo masomo yanakuwa yameisha. Jambo la tatu, kutembeleana. Je, katika vikosi vyenu mnatembeleana na kujuliana hali za kiroho na changamoto mbalimbali zinazowapata wanadarasa? Ni maswali ya kujiuliza kwa kila mwalimu. Lakini jambo la pili, sifa ya mwalimu, mwalimu anatakiwa kuwa mahiri kutengeneza mazingira wezeshi kwa kila mtu kushiriki mjadala darasani. Imekuwa ni kawaida sana kwa walimu wengi wanapokuwa wakiendesha hii mijadala ya lesoni, kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi, wao ndo wanakuwa wasemaji wakuu. Kwa hiyo jambo hili linahafifisha hali ya ukuaji wa kiroho kwa wanadarasa wengine. Kwa hiyo ndugu walimu, mnapokuwa mkisikiliza sifa hizi, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunashirikisha wanadarasa wetu na kila mmoja kuhakikisha kwamba anakuwa kiroho. Jambo lingine, katika shule ya Sabato kuna mambo ya msingi ambayo mwalimu anapaswa kuyafuata. Mwalimu anatakiwa kuhakikisha kwamba anayajua maandiko vizuri kwa usahihi. Anatakiwa kuyasoma kwa sababu yeye ndiye anatazamwa na wanadarasa. Kwa hiyo ni vema akajitahidi kuhakikisha kwamba kile anachokiwasilisha amekisoma na kimethibitishwa. Ndio maana kunakuwa na madarasa ya walimu ili kupata uelewa wa pamoja. Jambo la pili, mwalimu anatakiwa kuwa na hali ya juu ya kiroho ili aweze kuwasaidia wengine. Mwalimu ndiye dira, mwalimu ndiye kioo, mwalimu ni kiongozi. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe kwamba hatiliwi shaka kwa namna yoyote ile na wale ambao anawafundisha. Jambo lingine, mwalimu anatakiwa kuwa na usemi wa mwisho katika masuala ya kiroho. Kumekuwa na uelewa tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya kiroho, lakini mwalimu anatakiwa ni mtu ambaye anayaweka mambo ya kiroho kwa usemi ambao umenyooka ili kuweza kuondoa mkanganyiko mbalimbali unaweza ukatokea baina ya wanadarasa. Kwa hiyo hiyo ni sifa muhimu sana kwa walimu. Lakini pia mwalimu anatakiwa kusimamia mjadala wa lesoni au kujifunza Biblia kila Sabato. Mwalimu hatakiwi kurukaruka. Jumamosi hii yupo, Jumamosi ijayo hayupo. Inapoteza ile ladha ya mwendelezo wa kujifunza na wanafunzi kuwa katika uelewa mzuri, kwa sababu anakuwa anakosekana na kusababisha darasa kutokuwa na mtiririko mzuri. Lakini sifa ya mwisho, mwalimu makini huandaa mpango wa kufundisha kila Sabato. Katika hili tunaona kwamba kumekuwa na semina mbalimbali kwa ajili ya walimu. Lengo ni nini? Mwalimu lazima awe na andalio la somo litakalomwezesha yeye anaenda kufundisha nini, kiini cha somo ni nini, na lipi la kujifunza kwa wanadarasa baada ya kuhitimisha somo hili. Mwalimu katika kufundisha kwake lazima awe na kitu kinachoitwa somo la kujifunza maishani kulingana na kile ambacho kimewasilishwa, ili wanafunzi wanapomaliza wajue kwamba katika somo hili la wiki hii, somo kuu ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi katika maisha yetu ya kiroho ni hili, ili watu wasibaki tu kwa kutokuelewa na kwa sababu wamefundishwa mambo mengi kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, washindwe kuelewa nini dhima ya somo hilo kwa wakati huo. Lakini baada ya kuelewa masomo, mwalimu anapaswa kung'amua malengo makuu ya somo ili yaweze kutengeneza maswali ya kujadili na kila mmoja aweze kuchangia kulingana na uelewa wake. Ndugu walimu mnaoendesha masomo na pia wanadarasa ambao ndio mnaofundishwa, tumejifunza mambo mazuri katika somo letu la leo la ukuzaji. Tuweze kuyafuata hayo maelekezo na kwa neema ya Mungu aweze kutusaidia ili madarasa yetu yaweze kutukuza kiroho, hatimaye siku moja tuweze kuwa sehemu ya wale ambao watautwaa uzima wa milele. Bwana awabariki sana. Asante.
Asante sana kaka yetu Christopher kwa kutupa sifa nzuri kabisa za hawa walimu wa shule ya Sabato. Ni walimu ambao wanaleta ujumbe mzuri na kufundisha wanafunzi au waumini au washiriki ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
Hivyo basi kila mmoja azingatie, hata kama sio mwalimu leo, unaweza kuwa mwalimu awamu ijao. Zingatia sifa hizo. Wakati huu mzuri tutakuja kwenu tena, kwaya yetu itatuletea wimbo mzuri kabisa ambao unasema mguso. Ni mwanamke mmoja aliyetamani kugusa, akagusa vazi la Yesu naye akapata kupona. Tusikilize wimbo huu mzuri unaoletwa kwenu na kwaya hii nzuri ya vijana kanisa la Kibada. Tusikilize ujumbe kutoka katika kisa hiki kizuri cha mwanamke aliyegusa pindo la Yesu naye akapona.
Mwanamke aliyetokwa damu muda mwingi, aliteseka kwa miaka 12, aligharimiwa mali kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Aligusa upindo wa vazi la Yesu, mara kutokwa damu kwake kukakoma. Mwanamke aliyetokwa damu muda mwingi, aliteseka kwa miaka 12, aligharimiwa mali kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Aligusa upindo wa vazi la Yesu, mara kutokwa damu kwake kukakoma. Ni nani aliyenigusa? Nimesikia nguvu zimenitoka. Ni mwanamke aliyepona kutoka damu kwa kugusa upindo wa vazi la Yesu. Ni nani aliyenigusa? Nimesikia nguvu zimenitoka. Ni mwanamke aliyepona kutoka damu kwa kugusa upindo wa vazi la Yesu. Tunapaswa tuwe na mguso wa imani kama mguso ule wa mama mtokwa damu aliyemwamini Yesu naye akamponya. Nasi tumpeleke Yesu magonjwa yetu yaliyo ya kiroho na ya kimwili. Tumwamini Yesu awezaye kuponya yote kwa njia ya imani na kwa maombi. Tuguse pindo la Yesu naye atatuponya. Tunapaswa tuwe na mguso wa imani kama mguso ule wa mama mtokwa damu aliyemwamini Yesu naye akamponya. Nasi tumpeleke Yesu magonjwa yetu yaliyo ya kiroho na ya kimwili. Tumwamini Yesu awezaye kuponya yote kwa njia ya imani na kwa maombi. Tuguse pindo la Yesu naye atatuponya. Ni nani aliyenigusa? Nimesikia nguvu zimenitoka. Ni mwanamke aliyepona kutoka damu kwa kugusa upindo wa vazi la Yesu. Ni nani aliyenigusa? Nimesikia nguvu zimenitoka. Ni mwanamke aliyepona kutoka damu kwa kugusa upindo wa vazi la Yesu. Ni nani aliyenigusa? Nimesikia nguvu zimenitoka. Ni mwanamke aliyepona kutoka damu kwa kugusa upindo wa vazi la Yesu.
Asante tena kwa mara nyingine, tunakuja tena kwenu kwa ajili ya somo lingine la utume, lakini pia tunasema asante kwa kwaya yetu kutuletea wimbo mzuri wa mguso. Mwanamke huyu aligusa pindo la Yesu, hakika akapona. Hii ni wito hata kwako unayotusikia kwamba unaweza ukagusa pindo la Yesu na wewe ukapata kupona katika maradhi au shida au jambo fulani ambalo linakusumbua katika mwili wako. Na wasau tujiunge basi na dada yetu huyu, dada yetu Roda Solomon, ambaye anatuletea kisa au somo la utume. Somo hili ni zuri, linaonyesha namna gani kazi ya Mungu inaendelea kutembea nchi mbalimbali ulimwenguni. Hivyo basi tusikilize hili somo linasemaje, linatufundisha nini? Tumsikilize dada yetu Roda anayekuja na somo zuri la utume kutuletea hapa. Mungu abariki mnapoendelea kumsikiliza dada yetu Roda.
Somo letu linasema yaliyopita si ndwele.
Linamhusu mtu mmoja anaitwa Vladi. Maisha ya Vladi yalijikita katika fedha, fedha, fedha. Vladi aliendelea kujikita katika fedha wakati Umoja wa Kisovieti ulipoyumba na kusambaratika na Uzbekistani ulipopata uhuru wake wa awali katika mwaka 1990. Vladi wakati wa mchana alikuwa akijiendeleza na biashara yake ndogo ya kiwanda cha siagi, lakini wakati wa usiku alikuwa akijiendesha na biashara yake haramu ya uchezaji wa karata. Ndipo Vladi alipotupwa gerezani na mkewe Mariana halimsahau kabisa. Vladi alikaa huko gerezani muda mrefu, na ndipo akakumbuka na kuwaza juu ya Mungu. Akaomba akisema, E Mungu, iwapo kama utanisaidia nitakukumbuka, kama hutonisaidia sitokukumbuka. Maisha ya Vladi alikaa huko gerezani na alikuwa akionyesha kukata tamaa. Lakini kwa muda wa mwezi mmoja na siku 18 Vladi alipata uhuru kwa msamaha wa rais. Na ndipo alipoingia mtaani huko nchini Korea na akapata mke wake Aliona na wakafunga ndoa. Maisha yalizidi kuendelea mbele. Na ndipo baada ya miaka mitatu Vladi alibatizwa na kumpokea Yesu na kuchaguliwa kuwa mwendeshaji wa utume nchini huko. Ndipo siku moja akiendelea kusahau maisha yake ya zamani, mkewe Mariana alimpigia simu na kumwambia inabidi wakutane katika ofisi ya mtambulishaji kwa ajili ya kupeana mali walizokuwa nazo. Akamuuliza Vladi, tuna nyumba tatu zilizoko katikati ya mji? Na Vladi alipoitika ndio. Akasema basi tukutane katika ofisi ya mtambulishaji ili tuweze kukabidhiana mali hizo. Basi Vladi hakusita, alikubali na kukutana katika ofisi ya mtambulishaji siku hiyo, akiwepo na mkewe wa kwanza Mariana. Walipokaa katika ofisi hiyo, mtambulishaji alianza kumuuliza Vladi na kumwambia, upo tayari kwa ajili ya kukabiliana mali hizi? Na ndipo Vladi alipokubali. Vladi hakusita wala hakuonyesha kukata tamaa. Mkewe akamwambia, tuna nyumba tatu, inabidi unikabidhi zote na ninazihitaji zote, kwa msisitizo. Vladi akaambiwa na mtambulishaji, umekubali kumkabidhi? Vladi hakusita, alikubali kabisa. Na ndipo aliposaini mikataba yote na kumkabidhi mke wake zile mali zote pamoja na nyumba. Mthibitishaji alikuwa na maswali tele na alimuuliza Vladi, je, mnamiliki nyumba hizi zote tatu wote kwa pamoja? Na Vladi alisema ndiyo, tunazimiliki wote kwa pamoja. Vladi akaulizwa na mthibitishaji, unatoa nyumba hizi zote tatu ukiwa na akili zako timamu? Na Vladi ndipo alipoitika. Na mthibitishaji alimpa karatasi na kusaini. Vladi alisaini karatasi hizo zote kwa pamoja, na ndipo ilipofikia muda wa mkewe Mariana kumuuliza maswali. Akamwambia, je, kuna zingine za kuweza kunipatia? Lakini Vladi alijibu hapana. Na ndipo Vladi alipoomba msamaha kama kuna yoyote atakuwa amemkera katika mahojiano hayo. Lakini mkewe Mariana alimtazama kwa hasira sana. Na Vladi ndipo alipoondoka, na alifurahi kuacha maisha yake ya zamani, na alifurahia jambo la kuweza kumpa mke wake nyumba zake zile zote tatu zote kwa pamoja. Alifurahi sana kwa sababu alikuwa ameacha maisha yake ya zamani, kwa sababu alikuwa akipata fedha zile kwa njia haramu. Na alikuwa akifurahia maisha yake ya sasa aliyokuwa nayo juu ya upendo wa Mungu, na alikuwa anajua fika halisi kuhusu maisha ya Mungu na upendo wa Mungu. Na Vladi aliendelea alifika nyumbani kwake na kukutana na mke wake Aliona. Akamuelezea jinsi ilivyokuwa. Mungu anatimiza mahitaji yetu yote. Alisema sehemu ya sadaka ya 13 ya robo hii itasaidia kufungua shule ya msingi ya Waadventista wa Sabato huko Tashkent, Uzbekistani. Asante kwa kupanga kutoa sadaka yako ya 29 Juni hii. Mungu awabariki.
Asante sana dada yetu Roda kwa somo lako zuri na kuliwasilisha vizuri kwa ubora mzuri. Mungu akubariki kwa hicho ulichokuwa nacho, kiendelee kuwa zaidi. Wasaa huu tusikilize tena kwaya yetu pendwa, kwaya ya vijana kutoka kanisa la Wasabato Kibada. Hivyo tuwasikilize na wimbo wao mzuri unaosema kisha nikaona. Aliona nini? Kisha nikaona nchi mpya. Tusikilize huu wimbo unaotoka katika kwaya hii, ina ujumbe mzuri. Habari gani alipoona Yohana mji mpya na nchi mpya umetengenezwa kwa umaridadi zaidi. Hivyo tusikilize ujumbe kutoka katika kwaya hii yetu ya vijana Kibada.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya iliyopambwa kama bibi harusi. Tena nikaona wazee 24 wamekizunguka kiti cha enzi. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya iliyopambwa kama bibi harusi. Tena nikaona wazee 24 wamekizunguka kiti cha enzi. Tutaingia mbinguni kwa furaha kubwa, tukiwa pamoja na Bwana Yesu. Nasi tutakizunguka kiti cha enzi tukiimba nyimbo na kumsifu Mkombozi wetu. Tutaingia mbinguni kwa furaha kubwa, tukiwa pamoja na Bwana Yesu. Nasi tutakizunguka kiti cha enzi tukiimba nyimbo na kumsifu Mkombozi wetu.
Umejiandaaje ewe rafiki kumlaki Bwana atakaporudi? Umejiandaaje?
Namuomba Bwana anisaidie, siku akirudi niwe miongoni mwao watakaoshinda dhambi. Namuomba Bwana anisaidie, siku akirudi niwe miongoni mwao watakaoshinda dhambi. Tutaingia mbinguni kwa furaha kubwa, tukiwa pamoja na Bwana Yesu. Nasi tutakizunguka kiti cha enzi tukiimba nyimbo na kumsifu Mkombozi wetu. Tutaingia mbinguni kwa furaha kubwa, tukiwa pamoja na Bwana Yesu. Nasi tutakizunguka kiti cha enzi tukiimba nyimbo na kumsifu Mkombozi wetu. Tutaingia mbinguni kwa furaha kubwa, tukiwa Mkombozi wetu.
Asante tena kwa mara nyingine kwa kusikiliza ujumbe kutoka katika kwaya yetu ya vijana Kibada. Wimbo huu mzuri unaoonyesha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ambayo kwa kweli kila mmoja anatamani kuwepo hapo. Hivyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufika katika nchi na mbingu ambayo amewaandalia watakatifu wake. Wasaa huu tumkaribishe kaka yetu, dada yetu Lucy Steven kwa ajili ya ombi la kufunga kipindi cha siku ya leo.
Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya kipindi hiki. Tazama Baba, ulianza nasi na sasa Baba umemaliza nasi. Tunakuomba Yesu, vipindi vinavyofuata Baba ukapate kwenda kuvibariki. Ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Basi wasaa huu mzuri tunaenda kwa ajili ya kufunga kipindi chetu hiki kizuri cha shule ya Sabato. Mungu awabariki kwa wale wote ambao wametusikiliza na kututazama kupitia vipindi vyetu hivi vinavyorushwa na channel yetu ya Hope Channel Tanzania. Mungu awabariki sana na tuendelee kubarikiwa. Wakati huu tutaenda kusikiliza wimbo wetu wa mwisho kutoka kwa kwaya yetu hii ya vijana Kibada, wimbo unaosema nimesimama kukusifu e Bwana, nimesimama kukusifu Bwana. Ni wimbo mzuri, tuendelee kubarikiwa katika kipindi hiki. Zaidi ya yote tunasema bye bye. Ulikuwa na mimi mwenyekiti wako ambaye nimeendelea kukiongoza kipindi hiki kuanzia tulipoanza mpaka sasa nahitimisha. Ninaitwa Yohana Mwasambemba. Mungu awabariki.
Nikusifu Bwana, nikusifu unayotenda kwangu, mkono wako, hakika Bwana wewe u mwema. Nikusifu Bwana, nikusifu unayotenda kwangu, mkono wako, hakika Bwana wewe u mwema. Nikikumbuka ulikonitoa Yesu, machozi yananilenga lenga, navuta hisia kali, hivyo nabaki na neno moja tu, chukueni vyote mniachie Yesu.
Navuta hisia kali moja tu, chukueni, chukueni, nikikumbuka
Nikikumbuka ulikonitoa Yesu, machozi yananilenga lenga, navuta hisia kali, hivyo nabaki na neno moja tu, chukueni vyote mniachie Yesu.
Yesu. Navuta hisia kali, navuta hisia kali moja tu, chukueni, chukueni, nimesimama
Nikusifu Bwana, nikusifu unayotenda kwangu, mkono wako, hakika Bwana wewe u mwema. Nikusifu Bwana, nikusifu unayotenda kwangu, mkono wako, hakika Bwana wewe u mwema. Ugonjwa hata ajali ile, kama siyo Yesu ningeangamia. Hapa nilipo ni kwa neema tu, upendo wa Yesu hauna kipimo, hivyo nabaki na neno moja tu, chukueni vyote mniachie Yesu.
moja tu, Yesu.
Anitosha.
Ugonjwa
Ugonjwa hata ajali ile, kama siyo Yesu ningeangamia.
ningeangamia,
Hapa nilipo ni kwa neema tu, upendo wa Yesu hauna kipimo, hivyo nabaki na neno moja tu, chukueni vyote mniachie Yesu.
neema hivyo chukua, anitosha,
Ni vyote mniachie Yesu,
Oh,
tosha.
nimesimama
Nikusifu Bwana, nikusifu